Habari ya muda, karibu tena. Majina yangu naitwa Nicholaus Nzogela na hii ni tutorial namba 7, Data Analysis with Excel course, na kozi hii inatolewa na Snat Academy Training Center, we are everywhere. Na kwa mawasiliano zaidi unaweza ukatupata kupitia namba za simu hizi. Lakini pia unashauriwa ujiunge na community yetu kwa kujoin kodi hii, kwa kuskani kodi hii. Lakini kama utapata changamoto katika kujoin, unaweza uka copy the number ambazo zipo kwenye description ili utupate kiurahisi zaidi. Yes, asante. Sasa leo tunaenda kumalizia kipengele chetu cha workbook. Halafu natamani pia twende haraka tumalize na worksheet ili kusudi tuanze key points zetu na key principles za data analysis with the Excel. Ni kutie tu moyo, endelea kuangalia video zetu, usikate tamaa wala usichoke njiani, maana kozi kiukweli ni ndefu kidogo, lakini nitajitahidi kwa namna nitakavyoweza kuifupisha na ili iwe fupi zaidi. Yes, asante. Sawa, sasa nilikufundisha vitu vingi kwenye workbook. Nilianza kukufundisha vitu vingi kwenye workbook ya, lakini labda tu leo tuviguse baadhi. Sasa workbook ni kitu ambacho kinaanza kabla ya wewe hujafungua hiyo Microsoft yako. Kile kitu kinachoanza mara ya kwanza, nikigusa mfano start, nikasema Excel, hichi kinachoanza mara ya kwanza ndo kinaitwa workbook. Naomba nikuonyeshe vizuri, mfano ni close hivi, niseme don't save, alafu nifungue tena na upya Excel yangu hii hapa. Hichi kinachoanza cha kwanza kinaonyesha recent workbook. Na uzuri Excel inakuja na workbook mbalimbali ambazo zipo zina exist. Kwa hiyo hapa pana blank workbook na pana personal man tracker workbook, kuna pia playful calendar for any year. Okay, pana family budget planner. Unaweza ukatumia moja ya workbook yoyote ambayo utaikuta. Kwa mfano mimi nikiklikia kalenda, unaona hii ni kalenda ya mwaka 2025 and you can use it. Na unaweza pia ukadesign kalenda kama hii. Natamani siku moja, sio tu nitamani, lakini siku moja tutakuja kutengeneza kalenda kama hii kwenye Excel. Kwa hiyo wewe endelea tu kutazama video zetu. Kwa hiyo hicho kinachoonekana mara ya kwanza ndo kinaitwa workbook. Na mara nyingi ndo tumekuwa tukianza na ile inaitwa empty workbook au blank workbook, ambayo ndo huwa tunaanza nayo siku zote. Yeah. Na workbook yangu inakuwa na kitu kinaitwa sheets. Kwa hiyo nikitaka ku copy na kupaste sheet yangu, assume sheet yangu hii ni kuna taarifa nimeandika kama hizo hapa, halafu nataka sheet yangu hii ziwe mbili au ziwe tatu. Nawezaje nikafanya hivyo? Ninasogea tu kwenye sheet yangu hii, nita right click, alafu nitasema move or copy. Hapa unaweza ukafuta hiyo sheet yako au ukairename sheet yako. Ni muhimu kurename sheet yako kwa sababu itakupa mwongozo sahihi. Kwa mfano kama unadili na taarifa za wafanyakazi, unaweza ukasema main details maybe, sawa, halafu ukawa labda na sheet nyingine ukaiita ya. Kwa hiyo nawezaje nikakopi hii sheet yangu? Maanake naweza nika right click nikasema move or copy, alafu hapa zitakuja hizi spreadsheet zangu zote ambazo nimezitengeneza. Yep. Kwa mfano nikiklik hii, maanake hapa nina copy hii main info sheet. Nikigusa create a copy, manake nikagusa okay, tayari nitakuwa nimetengeneza copy ya hii main information ikiwa na taarifa vile vile. Japokuwa kuna njia ya kwamba ninaweza nika select, nika copy, nikahamisha kwenye sheet nyingine nika paste, lakini ku copy na kupaste sheet hivi inakuwa Rahisi zaidi katika kufanya kazi iende haraka zaidi. Yeah. Unafikiri ni nini kingine unaweza ukakifanya kwenye issue ya worksheet na workbook? Unaweza ukasplit Excel zako mbili ukazitazama kwa wakati mmoja kwenye kioo chako. Unawezaje ukafanya hivyo? Unaweza ukaenda kwenye view, then kuna kwenye window panel pana kitu kinaitwa split. Lakini kwenye split tunaweza tuka arrange all, lakini pia tunaweza tukazi freeze pane. Lakini kwa sasa nataka tu nikufundishe hii split. Kwa hiyo nikigusa hii split tayari Excel yangu utakuta imekuwa splitted kama ambavyo umeiona. Kwa hiyo hapa maana yake hii ni Excel nyingine na hii ni Excel nyingine. Yep. Na hii pia imekuwa Excel nyingine na hii pia imekuwa Excel nyingine. Kwa hiyo unaweza ukahamisha kazi sehemu fulani kupeleka sehemu fulani kwa kutumia option ya split. Lakini option nyingine ambayo unaweza ukatumia ni option ya arrange. Na hii arrange itakuprompt hii window ya kusema unataka uarrange horizontally, vertically au cascade. Ukisema mfano horizontally maana yake na hapa amesema window of the active workbook. So nikiclick horizontally na window of the active workbook itanionyesha tu hii kwa sababu Excel ndiyo fungua hapa ni hii moja tu. Kwa hiyo itanilazimu labda nifungue Excel yangu nyingine. Nimefungua Excel yangu hii ya kalenda, alafu nitaenda kwenye ile view tab, alafu nitasema arrange. Nitaichagua hii tu horizontally, alafu utaona kile ambacho kitatokea. Kwa hiyo utaona kwamba hapa kidogo nipunguze hii formula bar yangu. Utaona hapa nina Excel hii, alafu pia hapa nina Excel hii ya kalenda. Kwa hiyo ikiwa kioo changu ni kikubwa na ninaweza nikaki-extend, labda kama natumia monitor, naweza nikatumia Excel mbili au tatu kufanya kazi kwa pamoja. Yes, naomba nitumie option ya vertical, niende tu niseme pia arrange, alafu nitumie hii vertical, itakuwa side by side. Unaweza ukahamisha kitu kilichopo huku ukakipeleka huku upande huu. Kwa hiyo ni rahisi kufanya hivyo kwa kujust tu kutumia hiyo arrange. Yes. Kwenye workbook kuna vitu vingi, lakini tu labda kwa sababu ya kukimbizana kidogo na muda tunaweza tukaishia hapa kwenye workbook ili tuendelee kwenye worksheet. Lakini before hatujaenda, natamani sana kufundisha kitu kama kikitokea umekosea. Tuashumu mfano tumeedit baadhi, tumeedit labda hapa. Okay, hapa inanigomea, labda ni edit tu kwa hapa pembeni, sawa, kaongeza labda kitu fulani, halafu bahati mbaya wakati nina close nikagusa don't save. Kwa hiyo hicho kitu hakiku save kwenye device yangu. Nikija ku close alafu nikafungua Excel ya, okay, so niki close na hii nikasema don't save, sorry, alafu nikafungua Excel yangu na upya. Ukweli ni kwamba nilisahau kusave. Je, ninawezaje nikaokoa kile kitu ambacho nilisave kisije kikapotea, kwa maana ya kwamba nikakirudisha tena? Unaweza ukaenda kwenye file halafu utakutana na sehemu ya option, sorry, you just go file then info, halafu utakutana na hichi kitu kimeandikwa manage workbook. Sehemu hii ya manage workbook unaweza ukarecover unsaved workbook yoyote ile. Kwa hiyo yoyote unsaved utakutana nayo hapa, ambayo ulikuwa tayari umeiandaa lakini hauja isave. Yep. Halafu wakati huo unaweza ukaifungua tena ukaendelea kuifanyia kazi. Yes. Kwa ni hivyo ambavyo unaweza ukafanya kuirudisha. Nafikiri tuishie hapo kwenye workbook, tuende moja kwa moja kwenye worksheet.
Na worksheet hakuna vitu vipya vingi zaidi ya vile vile ambavyo tayari nilikuwa nimevielezea. Kimojawapo nilisema unaweza ukarename sheet yako, just unaandika mfano names, na unaweza pia ukaongeza sheet yako kwa kugusa plus. Unaweza pia ukarename the same. Kwa hiyo kadiri utakavyogusa plus ndio utapata worksheet tofauti tofauti. Kitu kingine kwenye worksheet unatakiwa ujue, unaweza nikazipanga. Kwa mfano this is IDs, alafu hizi labda ni stores, na hizi labda ni district. Okay. Ninaweza nika move labda kama ilitakiwa zianze stores, naweza nika move kama hivi, una click, una hold, una move kama hivi, itaanza mwanzoni. Okay, ni hivyo ndo namna ambavyo unaweza ukacheza na hizi spreadsheet zako. Tunaziita sheet au spreadsheet. Kitu kingine unaweza ukafuta hii spreadsheet. Ukilight click unaweza ukaclick delete ukawa umefuta spreadsheet yako. Kitu ambacho nimeshaeleza ni kwamba unaweza ukacopy, unaweza ukarename, lakini pia Excel inakuwa emerged na kitu kinaitwa VBA ambazo ni code hizo. Kwa hiyo unaweza ukaview pia code au kama unatumia VBA code katika kuandaa data zako, unaweza pia ukatumia hivyo. Lakini usiwaze sana kuhusiana na hichi kitu, mbeleni utakuja ukijue zaidi na zaidi. Unaweza pia ukaprotect sheet yako kwa kuipatia password, kwamba ukaifunga password yako. So unaona hapa inauliza password to unprotect sheet. Kwa hiyo ukiandika hiyo password yako utakuwa unaifungua hiyo spreadsheet yako kwa password. Lakini kitu kingine unachoweza ukakifanya, unaweza ukaipamba spreadsheet yako kwa rangi yoyote unayotaka wewe. Kwa mfano nikiweka kijani, unaweza ukaona rangi hapo imetokea ya kijani. Unaweza pia ukaipamba kwa rangi labda nyekundu, utaiona hapo tayari utakuta spreadsheet yako imepambwa kwa namna kama hiyo. Kingine unachoweza ukafanya kwenye spreadsheet, unaweza ukahide, unaweza ukaificha hiyo spreadsheet yako. Ukigusa hide, patakuwa pana ile spreadsheet lakini imefichwa hapa. Lakini ukumbuke kama nili hide lazima ukumbuke ku unhide. Kwa kama kuna kitu unataka umfiche bosi wako, just click hide, then baadaye utakuja ku unhide na itajieleza kabisa do you want to unhide names, then okay, zile names zako zitarudi ambazo ulikuwa umezificha. Na the good thing about hiding kwenye spreadsheet ni kwamba tulijifunza unavyo hide column. Niki click hide, kuna alama hii hapa inaonyesha, lakini pia itaniambia kwa nini nimetoka D to I, maanake there is something in between nime hide. Na mfano nika hide from here to here, nikasema hide. Kwa nini imetoka from 8 to 14? Maanake kuna something in between nimekificha. Lakini the good thing about spreadsheet ni hide, hakuna mtu anaweza akajua kwamba mimi nimehide hapa spreadsheet yangu, as long as mimi peke yangu ndo nimekificha hapa kitu. Kwa kama kuna taarifa za siri au taarifa muhimu, pengine ukutaka mtu mwingine ambaye utashare workbook yako aone, unaweza ukaweka tu spreadsheet yako sehemu fulani, alafu uka click hide. We mwenyewe unajua tu in between stores and IDs there is a workbook. Kwa nikija pale in between nikasema unhide, nitaiona hiyo ambayo unataka ku unhide. Yes. So hiyo ndio namna ambavyo unaweza ukafanya chochote hicho kwenye worksheet, na lakini anaweza kuwa kama ni marudio. Tulijifunza namna ya ku freeze ambayo tulisema unaweza uka select tu hivi alafu ukisearch hapa tu freeze, hii term freeze, unaweza uka freeze column au uka freeze row au uka freeze panes zako zote. Yep. So mfano nikisema freeze column, manake hii column hapa niliyoiselect itakuwa freezed kama unavyoiona. Lakini nikaishika alafu nikasema unfreeze. Kwenye freeze option unaweza uka unfreeze, sawa, na ikarudi kama kawaida. Lakini pia unaweza uka freeze, umeona hii inajificha, nikasema hii ibaki juu, Nikienda freeze alafu nikasema freeze row, maanake itakuwa inabaki hapa hapa juu, mimi na scroll tu data zangu hizo. Hivi ni vitu ambavyo tayari tulikuwa tumeanza kujifunza hapo mwanzoni. Kitu kingine ambacho unaweza ukakifanya, unaweza ukazigroup worksheet zako, spreadsheet zako unaweza ukazigroup. Kwa mfano, naomba tu nichukue baadhi ya taarifa hapa alafu nizikopi. Kwa mfano ni copy hizi taarifa zangu nizilete hapa, alafu ni name hii spreadsheet yangu niseme labda hii itaitwa name, labda tuseme hivyo name. Okay, then nataka nizi group hii na hii kiasi kwamba naweza nikaiedit taarifa hapa na kwenye spreadsheet hii nikaedit. Hata ukitengeneza kwa spreadsheet nyingi iwezekanavyo, unaweza ukafanya ujanja huu. Nikishika control alafu nikaselect hii ya pili, niki right click ninaweza nikazigroup hizi worksheet zangu. Yeah. So hapa ziko tayari grouped, lakini kama sitaki ziwe grouped, naweza nikagusa hii ungrouped. So kwa mfano nimeshazi select hizi zote mbili, alafu nataka nitakachokiandika hapa na kwenye spreadsheet hii nyingine pia kiandikwe. Naweza nikaandika mfano "What is your name", kaandika tu hivyo "What's your name", alafu nikigusa kwenye spreadsheet hii nimeiona, nikigusa na kwenye spreadsheet hii kitu hicho hicho ambacho nimeandika kwenye spreadsheet hii ya mwanzo kitaandikika hapo hapo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nimezigroup na unaona imelifaa pale pale 68 A. Okay, yes. Lakini sasa ili uweze kuwa ni group kama nilivyokuambia, ukiziselect hivyo, ukilight click, ukisema ungroup, basi itarudi kama zamani, kwa maana ya kwamba nitakachoandika hapa sicho ambacho kitatokea huku kwenye hii nyingine. Ya, kwa hiyo ni hivyo ambavyo unaweza ukafanya ku group au ku ungroup kwenye hizi spreadsheet.